Shughuli fulani au jambo fulani. Ni uwezo au maamuzi anayopewa mtu kutekeleza shughuli fulani au jambo fulani. Mamlaka pia ni sheria. Mamlaka ni sheria anayopewa mtu ama anayokabidhiwa mtu kwenye nafasi fulani kusudi aongoze shughuli zilizowekwa kwa kufuata matakwa ya mmiliki. Ni sheria anayopewa au anayokabidhiwa mtu kwenye nafasi fulani kusudi aongoze shughuli zilizowekwa kwa kufuata matakwa ya mmiliki au mwajiri. Mmiliki au mwajiri. Mfano, familia ina sheria yake, maana yake mamlaka ya familia hiyo, si ndio? Ukitaka kuingiza cha kwako wanasema a, kwetu hii kitu haipogo, ni sheria na utaratibu. Lakini yuko msimamizi kwenye hiyo nafasi, yuko mwenye mamlaka na hiyo sheria. Si kila mtu tu ainuke akujibu. Yuko aliyepewa hiyo nafasi asimamie hiyo sheria au hiyo mamlaka. Kimwili inaonekana ni picha rahisi, si ndio? Lakini kiroho, ukiingiza formula hii kiroho, ina maana kubwa. Mathayo 28 ule mstari wa 18 na wa 20. Mathayo 28 ule mstari wa 18 na ule mstari wa 20. Mathayo 28 ule mstari wa 18 na mstari wa 20. Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nilipo pamoja nanyi siku zote. Tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata utukufu wa dahari. Yesu alipopaa, aliporudi, alikuja na mamlaka, kwa sababu yeye hayuko humu, yuko ndani mwako. Anachofanya, kile alichopewa na Mungu akampa yule ambaye amebeba lile kusudi, kama alivyopewa Yesu. Yesu alipewa lile kusudi, ule utukufu na mamlaka aliyopewa, akamtafuta yule ambaye yuko kwenye kusudi. Wa kwanza ni wanafunzi ambao anawafahamu kwamba amewafundisha, ndipo akawawekea nini yale mamlaka, alafu akawaambia nendeni. Mtu mwingine wa kumjifunza vizuri ni Esther. Esther 9. Hakuna ambaye ajui kwamba Wayahudi waliandikiwa waraka wa kuuawa. Hakuna ambaye hajui. Lakini Esther akaandika barua, akaandika waraka mwingine kwa mamlaka yote. Hebu sema mamlaka yote. Angalia Esther alichofanya. Hamani aliandika barua, aliandika waraka Wayahudi wauawe, si ndio? Lakini Esther akaja akaandika barua, waraka mwingine kwa mamlaka yote. Maana yake amefunga. Ukienda kule wale wanakuambia ni sahihi, ukirudi huku wanasema ni sahihi, ukienda kule wanasema ni sahihi. Nani anyongwe? Esther 9:29 na 32. Esther 9:29 mstari wa 30.
Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Ndipo Malkia Esta binti Abihaili pamoja na Mordekai Myahudi alipoandika kwa mamlaka yote kuithibitisha barua hii ya pili ya Purimu
Warudishie tena, hebu warudie tena huo mstari mpaka waelewe.
Nasoma katika jina la Yesu. Ndipo Malkia Esta binti Abihaili pamoja na Mordekai Myahudi alipoandika kwa mamlaka yote kuithibitisha barua hii ya pili ya Purimu, akapeleka barua kwa Wayahudi wote katika majimbo yote 127 ya ufalme wake Ahasuero, maneno ya amani na kweli, ili kuithibitisha siku hizo za Purimu kwa majira yake, kama Mordekai Myahudi na Malkia Esta walivyoamuru, na kama walivyojiagizia juu yao wenyewe na juu ya wazao wao kwa bahari na kuifunga na kilio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ameandika kwa mamlaka
Yote.
yote kuthibitisha barua ya pili. Maana yake ondoa jina Esther, weka jina lako pale. Sema katika ulimwengu wa roho kwamba leo naandika barua ya pili kwa mamlaka yote niliyopewa na Mungu kuithibitishia kuzimu kwamba nimehamishwa kutoka kwenye nguvu za giza nikaketishwa katika kiti cha ufalme wa Mungu Baba. Mimi pamoja na Kristo, mimi pamoja na Kristo, mimi pamoja na Kristo, mimi pamoja na Kristo. Ilikuwa nakufundisha kuhusu kusudi, nafasi, mamlaka na sheria. Tuje kwenye somo la leo. Bwana Yesu asifiwe. Ukishajua hivyo vitu vingine hivyo nilivyokufundisha hivyo, lazima nguvu ije kwako. Ukishajua kuandika waraka kwa mamlaka yote, ni lazima uwe na nguvu. Kwa sababu gani? Unamfahamu aliyekutuma ni nani, hutaogopa. Yesu akikutuma mahali hutaogopa. Nguvu za Mungu. Maana tunaangalia kama ni kujazwa au kutiwa nguvu za Mungu kwenye kusudi lililoitiwa na Mungu au nafasi uliyopewa kuitumikia. Nguvu za Mungu. Tuangalie kuhusu kujazwa nguvu za Mungu. Kwa nini tunataka kujazwa nguvu za Mungu? Kidogo ni somo pana. Wakolosai. Kabla ya Wakolosai tuanzie Zaburi 105. Zaburi ya 105 ule mstari ni wa 4. Neno la Bwana linasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Mtake Bwana na nguvu zake, tafuta uso wake siku zote. Ayubu 22:21 akasemaje? Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo na nini hayo mema mengine yote atakapokujia. Tafuta uso wa Mungu siku zote, anakujaza nguvu. Kwa nini anakujaza nguvu? Uko kwenye kusudi, unatumikia nafasi, alafu umepewa mamlaka na sheria unaijua. Hauko chini ya sheria, maana unaifahamu sheria. Asubuhi umefundishwa hatuko chini ya sheria. Kwa nini? Unaifahamu sheria. Huvunji sheria, maana unaifahamu sheria. Kwa nini? Wewe ni kuhani, wewe ni mfalme. Ndio maana adhabu yako wewe unapigwa na Mungu. Anayewahukumu watakatifu ni Mungu, wala si shetani, ni Mungu mwenyewe. Ukikosea, Mungu mwenyewe anakuadhibu.
Na adhabu ya wafalme, wewe ambaye umetaka kuwa mfalme, adhabu ya mfalme ni tofauti na watu wengine wa chini. Kama hujui, adhabu ya mwanajeshi ni tofauti na adhabu ya raia wa kawaida. Hata ukifungwa, kifungo utakachofungwa mwanajeshi uliyeasi ni tofauti na raia aliyeasi. Unawafunga watu kimamlaka, na wewe ukikosea unafungwa kimamlaka. Ukitaka kujifungua, utajifungua kwa mamlaka yale yale. Ulifungwa kwa mamlaka, fungua kwa mamlaka. Ndio maana Mungu hapa anamwambia Daudi, umtake Bwana na nguvu, alafu tafuta uso wake siku zote. Leo na wewe kama utafanya hivi, kuna vitu nitakwambia, tutapunguza tu kidogo. Kama tutarudia hili somo tutafanya hivyo kutokana na mambo ambayo yako mbele hapa na muda. Mtake Bwana na nguvu zake, utafute uso wake siku zote. Zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu zake na hukumu za kinywa chake. Enyi wazao wa Ibrahimu mtumishi wake, enyi wana wa Yakobo wateule wake. Yeye Bwana ndiye Mungu wetu duniani mote, na hukumu zake, na hukumu zake. Anawatazamisha wana wa Yakobo, wana wa Israeli, na anawatazamisha wana wa Ibrahim. Umefundishwa kuhusu agano limefanyika kwa Ibrahim, limefanyika kwa kina Israeli ambaye ni Yakobo. Kwa nini tunajifunza kuhusu kutiwa nguvu za Mungu? Niwahi mbele kidogo ili tuweze kujua kwa nini tunajifunza kuhusu kutiwa nguvu za Mungu. Wakolosai 3. Wakolosai 3. Wakolosai 3. Wakolosai 1:13, samahani. Wakolosai 1:13 hadi ule mstari wa 19.
Neno la Kristo linasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Twende kidogo taratibu. Naye ametuokoa katika nguvu.
Katika nguvu za giza,
Kwa nini?
akatuhamisha na kutuingiza
Ili akuhamishe na kukuingiza
katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye
ufalme wa mwana wa pendo lake. Yesu kama alivyokuwa, ili na wewe uwe kama yeye. Madaraka ya Yesu aliyokupa, kwa sababu ilitekwa, anakuhamisha, anakuhamisha. Ulikuwa mtu wa madeni, anakuhamisha kutoka kwenye madeni, alafu akuingize kwenye faida. Ulikuwa kwenye utasa, anakuhamisha kutoka kwenye utasa, uwe mwana, uwe mama wa watoto wengi. Anakuhamisha kutoka wapi? Anakuhamisha katika familia ya umaskini ili asimamishe utajiri pale ambako hapakuwepo utajiri. Anakuhamisha katika familia isiyokuwa na viongozi, alafu anakuingiza katika familia yenye viongozi watakaomiliki taifa. Anakuhamisha kutoka wapi? Kwenye taifa lililokuwa lina aibu, lakini anakuingiza kwenye taifa litakalosimamisha kusudi la Bwana. Why? Because you stay in your position effectively in the right time. Unatumika kwenye kusudi lako, kwenye eneo lako vizuri na kwenye muda unaotakiwa, kwa sababu hakuna kusudi lisilo na muda. Ukiona unateseka mahali na sio kusudi la Mungu, ama kimbia, toka upesi. Ukiona kwenu hawataki kutoka, toka, kimbia. Wakikuhitaji watembelee, wasalimie.
Mpaka harufu itakapojaa kwako, harufu ya manukato. Ikijaa harufu ya manukato ya nguvu za Mungu, rejea nyumbani.